E bwana, karibu sana tuzungumze na Mchome Mapovu bwana. Baada ya kutoka Mbinga, Mchome ana mengi ya kuzungumza na sisi, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nini ambacho leo anazungumza hapa? Basi tuenzetu tukamsikilize, lakini subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunahakikisha muonekano wako mzuri kabisa tunao sisi. Fika katika saluni zetu upate huduma bora, huduma safi kabisa katika maeneo yetu yote hapa Dar es Salaam, pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo pia Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Unaweza kufika Kibada shule pale Kigamboni kwa wale wakazi wa Kigamboni, Mikwambe Maliasili na pale Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakutajia huduma zao ambazo wanakukaribisha ukazipate pale, mteja wetu ambaye unanitazama hivi sasa. Tuzungumze na Mchome Mapovu. Mchome, tetesi za usajili sasa hivi, na tukizungumzia katika nafasi kubwa Young Africans kwenye benchi lao la ufundi, tunafahamu amekaimu Moalin. Kwa hivi sasa tunaona tetesi zikimhusisha Fadlu Davids kutua Young Africans, tetesi zikiwa zinamhusisha. Kwa upande wako unaona ni kocha sahihi kuifundisha Yanga kama ikitokea?
Yanga hawezi kumchukua Fadlu. Sidhani kwa kweli. Yaani Fadlu Davids amepita Simba kaondoka aje Yanga? Ni ngumu.
Kwa nini isiwezekane Mchome?
Ni ngumu sana kwa sababu unajua hivi vilabu vina asili ya connection. Ile imani kwamba kuna uwezekano huyu kocha na mtu fulani wakawa na mawasiliano. Umeelewa vizuri? Yaani mfano kocha wa Simba aliyekuwa kuwa na mawasiliano mazuri na viongozi wa Simba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni ngumu sana kocha wa Simba kuja Yanga, kocha wa Yanga kwenda Simba.
Mpira wetu kivyetu vyetu.
Yaani hiyo ni ngumu kutokana na asili ya mpira wetu. Hata Jonathan Sowah anawekwa benchi Simba, kuna tetesi zinasema kwamba Sowah ana mawasiliano mazuri na babake. Babake unamjua?
Sio kwamba nidhamu.
Ana mawasiliano mazuri na babake Hersi Engineer. Tetesi zinasema hivyo. Kwa hiyo kapigwa benchi. Yaani hivi vilabu ni ngumu sana.
Lakini ukiangalia kwa upande wako, tukiondoa hiyo nadharia ya kwamba kama alikuwepo Simba hawezi kwenda Yanga, kwa unavyomuona akipewa ile Yanga, kuna kitu ambacho anaweza kubadilisha?
Hamna. Atabadilisha nini Fadlu? Fadlu sikawa pale Simba tumepigwa mechi zote na Yanga au hakuwepo? Kipindi Yanga anatugeuza kama samaki, kocha alikuwa nani?
Inawezekana kawa hakuwa na kikosi bora.
Hamna. Inawezekana kikosi kikawa kibovu, mbinu za mwalimu zikafanya kazi. Nakupa mfano, PSG kipindi anacheza na Bayern. Umeelewa? Huu mfano wa kisomi. Upande wa Bayern wenye hatari ni upande ambao hawacheza Olise. PSG walichokuwa wanakifanya, kila mpira wakianzisha wanapiga nje upande wa Olise. Malengo kumnyima Olise ile build up yake ya mashambulizi asitengeneze, kwa sababu kipindi mpira unarushwa Olise watu watakuwa wamemkaba. Umeelewa? Walikuwa na uwezo kutoa upande wa huko, lakini zikapigwa mpira Olise kwa mkuta yuko huru kwenye movement zake, Olise akafanya yake. Kwa hiyo PSG ukiwaangalia kwenye ile mechi ya Bayern, kila mpira walikuwa wakianzisha kipa anapiga upande wa Olise kule, watu wakimbilie kukaba kule. Umeelewa vizuri? Zile zilikuwa ni mbinu za mwalimu. Kwa hiyo inawezekana PSG hakuwa bora dhidi ya Bayern, lakini mbinu ya kocha ikaja ikaamua mchezo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba tunafungwa kama Fadlu angekuwa bora, kuna mbinu zake pale zingeamua.
Sawa, hiyo Simba ambayo ikiwa inaonekana haina kikosi bora ilicheza fainali, Fadlu alifikisha kombe la shirikisho na moja kati ya mafanikio makubwa ndani ya Simba.
Sadakta, kama ile fainali angeenda Yanga, akawa anachukua na kombe kabisa.
Amefika fainali na hajachukua kombe Yanga.
Yanga angeenda huyu ile fainali akakutana na Berkane, Yanga angechukua kombe kabisa.
Hapa tunazungumzia Fadlu kuifikisha.
Fadlu wa kawaida yule. Sidhani, sijajua maamuzi ya Yanga wenyewe wameona nini bwana.
Kwa unavyoona watani zako, kocha wa aina gani ambaye anastahili kutua?
Watafute tu kocha mwenye viwango vizuri ambaye anaelewa mpira wa Afrika, kwa sababu Yanga sasa hivi target yake sio ndani tena, ni kimataifa. Kwa nadhani atawasaidia.
Rais ndani kamaliza.
Ndani kamaliza bwana.
Yanga ndani bado hajamaliza.
Yanga ndani kamaliza, bingwa mara 4 na mara 5 anachukua tena. Sasa anataka nini tena? Anataka nini?
Tofauti ni alama mbili, alama mbili na maana mmoja akipoteza ubingwa na maana akaupoteza.
Kwani msimu wa mwaka jana Yanga kachukua kombe tofauti ya alama ngapi? Hadi mechi ya mwisho.
Alama moja.
Sasa Alama mbili nyingi. Kama msimu mwaka jana Yanga akachukua kombe, tofauti ni alama moja. Msimu mwaka huu inakuwaje? Kawaida sana.
Kwa hiyo Fadlu achane naye kwa ushauri wako.
Mimi sijajua Yanga wenyewe wameona nini, lakini mimi ninavyomuona yule Fadlu anaweza akawasaidia, otherwise asiwasaidie. Kwa wenyewe watakavyoona sawa. Tupunguze ushauri kwenye maisha ya watu. Ile timu yao, lakini mimi naona Fadlu wanahitaji kocha bora zaidi yake.
Sasa na kwenye upande wa usajili tunaona kuna baadhi ya majina kurejea kwa Stephane Aziz Ki, kwako pia vipi?
Aya, natural number 10. Unajua sasa hivi namba 10 ya Yanga anacheza Mudathiri Yahya basi. Namba 10 anacheza Mudathiri. Kwa hiyo akipatikana mchezaji mwingine namba 10 wa kigeni, ina maana Aziz Ki akipatikana pale namba 10, ina maana tayari safu ya ushambuliaji ya Yanga inakuwa imetimia. Allan Okello na Azizi watakuwa wanafanya zile movement. Azizi akienda pembeni, kwa sababu anaweza kucheza pembeni Aziz Ki. Allan Okello anarudi kati. Azizi akirudi kati, Allan Okello anaenda pembeni. Patakuwa kuna mvua ya magoli. Yeah.
Kuna watu bado hawana imani na Azizi kurudi, wanaona si Azizi yule ambaye wao walikuwa wanamfahamu.
Azizi mpira ni talent. Mpira wake ni wa kipaji. Kwa hiyo mimi nadhani Azizi kurudi ni chaguo sahihi kwa Yanga.
Sio kwamba wananchi watakuwa wamebeti.
Kwangu mimi Azizi ni chaguo sahihi. Azizi hajawahi kufeli. Yaani kile kipaji namba 9 namba 10 kipaji ile. Aje awasaidie Yanga, atawasaidia.
Mchome, afisa habari wa Young Africans, alikaa mmoja kati ya interview ambayo ameifanya, aliulizwa kuhusu Fiston kutokea Yanga mpaka mafanikio yake makubwa kuelekea nchini Saudi Arabia, ikisemekana anaachana na Pyramids anaenda nchini Saudi Arabia, akasema kwamba haendi huko, kuna sehemu Fiston Kalala Mayele atakwenda msimu huu. Kuna wanayanga wameanza kufurahi. Unafikiri Yanga ya sasa inaweza kumiliki mchezaji kama Fiston Kalala Mayele?
Yanga ya sasa ina uwezo wa kummiliki kwa sababu kwani Fiston Mayele kule Uarabuni analipwa shilingi ngapi?
Ni moja kati ya wachezaji, Mchome,
Fiston Kalala Mayele analipwa shilingi ngapi Uarabuni? Si milioni 100? Sasa milioni 100 times 12 ni B 1.2. B moja hiyo hela hata Alex Ngai analipa. Yaani mshahara wa Fiston Kalala Mayele wakiamua bana Alex Ngai mlipe mshahara anamlipa.
mchezaji pekee kutokea bara la Afrika.
Umelizika kwanza.
Subiri, nakupa CV yake.
Nisikilize mimi, Fiston Kalala Mayele namjua, mfungaji bora wa shirikisho, mfungaji bora wa CAF Champions League. Akitaka milioni 100 na signing fee ya bilioni 10 Yanga wanalipa.
Mchezaji pekee kutokea timu ya taifa ya Kongo ambaye anachezea ndani ameitwa kwenye kikosi cha kucheza kombe la dunia msimu.
Nakwambiaje? Yaani wewe taja sifa zote alizonazo Fiston Kalala Mayele. Yanga wakimtaka yule jamaa wanamrudisha Jangwani na wanamlipa stahiki zake. Wewe ukisikia interview ya Magoli kipindi Chama anaondoka Simba, anakwambia Magoli mwenyewe anakiri Chama alipewa hela nyingi. Sasa unadhani alipewa shilingi ngapi?
Unaona hilo pia kama wakihitaji linaweza kutimia.
Inawezekana Yanga wanatoa hela, yaani ni klabu ambayo haina shida.
Dau linaweza pia likapanda kwa sababu anaonekana.
Yeye tu Mayele, yaani engineer, ngoja nikwambie anavyofanyaga mikataba na watu, wachezaji. Anakuuliza unavyojiona unahitaji shilingi ngapi. Sasa Mayele akitaja labda milioni 100 mshahara, signing fee bilioni 2 au 5 au 7, analipwa.
Kwa sababu mfano kwa mchezaji kama Geri Mugisha tumesikia management yake ikifanya interview ikisema kwamba anaenda Ulaya na anaona kama hakuna klabu ya kumlipa.
Mimi nimekwambiaje? Jelimugisha Yanga wakimtaka wanamchukua. Yanga wana tajiri ambaye ana maneno haya. Yanga bingwa. Maneno haya. Yule Yanga bingwa yule akiamua mchezaji hata Ronaldo anashuka Bongo anacheza. Ronaldo.
Kuna mchambuzi amesema kwamba Yanga kwa sasa hivi inabidi ifanye usajili mkubwa. Mchome, moja kati ya mashabiki ambao mnahudhuria sana mechi za Yanga, unaijua vizuri sana Young Africans. Anasema inabidi ifanye usajili mkubwa kwa sababu wachezaji wengi wamechoka na hawawezi kuifikisha Yanga kwenye malengo, hususan kwenye mechi za kimataifa, ila Ally Kamwe hawezi kuzungumza ukweli katika hilo. Mchezaji ambaye mpaka sasa anaye ambaye anaweza kuipambania Yanga hata katika michuano ya kimataifa ni golikipa Diarra, labda na Kouassi Yao. Waliobaki wote hawana sifa hizo.
Wanakosea kusema hivyo kwa sababu kuna wachezaji wengi wanaipambania Yanga. Unajua wachambuzi nao.
Yaani quality. Unaweza kuipambania quality ikawa ndogo.
Yaani sasa niambie quality ya Duke Oga Abuya unaionaje? Quality ya Maxi Mpia Nzengeli unaionaje? Kuna zile miss errors ambayo inamtokea mchezaji yoyote.
Zile errors ndogo ndogo zinamtokea hata Ronaldo, zinamtokea Messi, anakosa, ni kawaida. Lakini unavyotaja qualities ya Baka unaionaje? Qualities ya Baka, qualities ya Dickson Job unaionaje?
Wao naamini quality hiyo bado huwezi kucompare na Mamelodi.
Haya, quality ya Shabalala unaionaje? Tuache unafiki bwana.
Yaani wanasema huwezi kucompete na Mamelodi Sundowns.
Wananiuzi bwana, Mamelodi ye nani? Mamelodi hajakutana na Yanga akafungwa refa akapeta. Au sio Yanga hii?
Mamelodi sasa hivi ya moto Mchome.
Hata Yanga itakuja kuwa ya moto si.
Pia Leipzig jana jana umeona?
Ah, sasa Leipzig yule sampeleka vijana watoto wale. Timu ya watoto nimecheza.
Unachoamini wa mchezaji mwenye quality ya kubeba ubingwa wa CAF Champions League Yanga ni wawili tu, Kouassi Yao na golikipa Diarra.
Yaani pale Yanga wachezaji wenye qualities ya kuipa Yanga ubingwa wako wengi. Kwangu mimi Mchome ni ubingwa wa Afrika.
Ubingwa wa Afrika.
Cha kwanza kuna Diarra, kuna backline ya Yanga iko vizuri kuanzia mbavu ya kulia na ya kushoto. Ya Kouassi, Shabalala wanacheza vizuri sana. Dickson Job na Baka wanacheza vizuri. Ukija hapa kati Duke Oga Abuya. Umeelewa? Alafu kuna Okelo na Pacome. Ah, hao wengine hao kwa kweli kuwapo bingwa wa Afrika wakiwategemea na kwa ngumu.
Sasa neno lolote Mchome la mwisho, ongea na Watanzania pia. Tunaona timu ya taifa ya vijana. Ongea neno Mchome, sijakusikia.
Mimi kunako timu ya taifa ya vijana naombea kila la kheri. Mbinu walizotumia kushinda mechi ya kwanza watumie kushinda na hii mechi ya mwisho. Waungane wawe wamoja, waache pressure za nje ya uwanja, wakapambana watashinda inshallah.
Sasa unaona ubingwa
Inawezekana wakipambana, kila kitu kinawezekana wakipambana.
tutavaje za timu ya taifa.
Mimi nazo nitavaa inshallah.
Yes bana, Mchome Mapovu amezungumza mengi sana. Umemsikiliza kile ambacho yeye kwa upande wake anakiona kwa hivi sasa mustakabali wa soka letu, lakini pia sajili mbalimbali ambazo yeye anazitarajia kuelekea msimu unaofuata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ambavyo vilabu vyetu vitakuwa vinashiriki. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu, kule kuna videos mbalimbali za burudani na michezo tunakuwa tunaziposti kwenye Instagram, kwenye Facebook na kwenye TikTok pia kule tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo sisi ndo mabingwa wa kutoa huduma bora kabisa za saluni kwa wanawake na wanaume. Tunazungumza unisex kwa sababu ni jinsia zote, yani kwa wanawake, wanaume na kwa marika yote, kwa watoto na wakubwa. Inawezekana ukawa umepita katika matawi yetu mbalimbali, yani umepita tu njia pale Buguruni Rozana, au umepita njia Temeke pale Temeke Sudani kwenda Tandika ukaiona saluni yetu, au ukapita pale Mtoni kwa Azizi Ali, au ulikuwa katika mizunguko ya Kigamboni ukapita pale Mikwambe Maliasili na Kibada, au Tuangoma kwa Sako ukaziona saluni zetu ukafikiri labda bei zetu ni za juu sana kutokana na brandi yetu. Sisi bei zetu ni nafuu sana, ni affordable kwa kila mteja. Kwanza kabisa mabango yanajieleza. Ukifika katika saluni zetu utaona bango kubwa ambalo linasema kunyoa shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma za ngozi. Wale ambao wanajiuliza watapata wapi huduma nzuri za ngozi, basi sisi tunazo na tuna wadada ambao wamebobea, wana uzoefu wa kufanya huduma hizo kama huduma za facial, huduma za pedicure, wale ambao wanapenda kufanya huduma za facial kama mask, wale ambao wanapenda huduma za stima, zote tunazo. Za kuosha miguu pia zipo. Wale wajanja ambao wanapenda mionekano tofauti kwenye nywele zao kama bleach, basi bleach za aina zote tunazo, lakini pia tuna black za aina mbalimbali kwa viwango, yani quality tofauti tofauti za black zetu. Utafika pale mteja mwenyewe utachagua. Lakini pia tunapamba maharusi kwa sababu pia tuna saluni zetu za kike ambazo zinatoa huduma hiyo, mbali na kupamba maharusi katika saluni zetu za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali, na pia nyingine zinapatikana pale Mikwambe Maliasili Kigamboni. Wanasuka wadada kwa mitindo yote ya nywele ya kisasa na mitindo ya asili. JNR Mtita Unisex Saloon pia pale wanashonea weaving, wanafanya bonding, wanatengeneza kucha pale, utakuta mamaster kucha ambao wana uzoefu wa hali ya juu. Lakini pia JNR Mtita Unisex Saloon pale wanafanya makeup na kubandika kope kwa akina dada. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.